Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Shinyanga imebaini mfumo wa utoaji risiti za EFD bandia zinazotolewa na wazabuni wanaofanya kazi na halmashauri, huku risiti hizo zikiwa na utambulisho wa TIN namba tofauti. Mkuu wa TAKUKURU mkoani Shinyanga Donasius Kessy ameeleza taarifa hiyo wakati akizungumza na vyombo vya habari, ambapo amesema wameendelea kupokea malalamiko kutoka taasisi zingine pia. Tunaungana na Kasisi Costa moja kwa moja kutoka Shinyanga kwa ajili ya ufafanuzi wa taarifa hii.
Asante sana Halima Shebuge. Ni kweli kabisa, leo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani hapa imetoa taarifa yake ya kipindi cha robo ya mwaka ikilenga kueleza hatua ambazo wamezichukua katika shughuli mbalimbali za uchunguzi wa matukio ya miradi, lakini pia ufuatiliaji wa kesi mbalimbali ambazo wanakuwa wakizisimamia zinazohusiana na masuala ya vitendo vya rushwa. Amezungumzia pia ufuatiliaji katika fedha za EQUIP ambazo zimeletwa katika mkoa huu wa Shinyanga kwa ajili ya ujenzi wa za msingi na sekondari kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaishi katika ama wanasoma katika mazingira ambayo ni rafiki. Kikubwa zaidi katika taarifa hiyo ni kuhusiana na swala la wazabuni ambao wanafanya kazi na halmashauri kutumia risiti ambazo ni tofauti na tini namba ambazo wanakuwa nazo kutoka kwa wazabuni. Nakuta mzabuni ana jina hili lakini anatumia tini namba ya mfanya biashara mwingine, kitendo ambacho amesema kwamba ni kosa kisheria, na hivyo wanaendelea kufanyia uchunguzi na kubaini watu ambao watakaobainika basi watafikishwa katika vyombo vya sheria. Pengine tumsikilize mkuu wa TAKUKURU mkoa huu.
Tuliweza kubaini yafuatayo. Katika uchambuzi wa mfumo wa fedha kuhusiana na stakabadhi za EFD kwa wazabuni wanaofanya biashara na halmashauri, ilibainika kuwepo kwa risiti za EFD ambazo ni za kugushi. Pia kuwepo kwa EFD zenye utambulisho wa TIN number ya mfanyabiashara tofauti na anayetoa huduma au bidhaa. Katika hilo tumeweza kutoa mapendekezo na ushauri ufuatao. Tumeshauri elimu kwa wananchi itolewe dhidi ya matumizi sahihi ya risiti za EFD, na pia tumeanzisha uchunguzi kwa zile risiti ambazo tumebaini ni za kugushi. Kwenye dawati la uchunguzi na mashtaka tumepokea taarifa 19 za malalamiko, ambapo taarifa zinazohusu rushwa zilikuwa 13 na uchunguzi wake unaendelea, na taarifa ambazo hazihusu rushwa zilikuwa ni 6. Katika taarifa ambazo zinahusu rushwa zilitokana na sekta zifuatazo: ujenzi taarifa 2, maji taarifa 2, elimu taarifa 2, kilimo taarifa 2, nishati taarifa 1, madini taarifa 1.
Halima Shebuge, kama ambavyo umemsikia, ni mkuu wa TAKUKURU mkoani hapa akitoa taarifa hiyo, na amebainisha baadhi ya malalamiko ambayo yameendelea kuripotiwa katika ofisi yake yakihusishwa na taarifa za rushwa, lakini ziko taarifa zingine si za rushwa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba amesema kwamba katika kipindi hiki kwenye uchunguzi wa miradi ya SEQUIP kwa kweli hakuna changamoto kubwa ambayo imeweza kujitokeza, badala ya changamoto ndogo ndogo ambazo walitoa ushauri na kuweza kufanyiwa kazi.